Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi kamanda wa Hamasa Abu Ubeda anazungumzia kutimia siku 100 toka vita hivi vianze toka tarehe 7 Oktoba, na anasema dunia imeshuhudia mazayuni udhaifu wao na mambo wanafanya si vita, kuna kupiga majumba na kuua watoto na wanawake na watu nzima na misikiti ambao wanaivunja siku nzima, hawataki kusikia jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lakini adhana zinaadhiniwa kila siku na watu wanasali kila siku. Wanasema hasara waliopata Maisraeli ni hasara kubwa sana. Wanasema vyombo walikuwa walivyopiga wao ni vyombo karibu 1,000, matenki na mambo chungu zima. Wanasema kupigana hawezi, wanakimbia huku na kule kama zinaonekana filamu yenu unazoziona. Wanasema tazama, tunashukuru mwengu mzima kwa kutusapoti sisi maandamano kila pahala, na tunaishukuru South Africa kuna kufungua kesi na inshallah kesi itashinda. Wanasema kwamba wao mazayuni wanatangaza kwamba wao wamewapiga mapango yao, silaha zao zimepigwa. Wasema haya ni maneno ya uongo kabisa, bali kuna pango moja waliingia mazayuni ndani, basi wao wakaliteketeza, hakuna alitoka toka mmoja, na mpaka leo hajulikani wako wapi. Wanasema hasara wanaopata ni kubwa sana, na watazidi kupata hasara bado, na dola zilizoingia katika vita hizi zitazidi kupata. Wanashukuru sana nchi ambazo zinasimama nao pamoja wa Yemen, wanashukuru na nchi nyingine ambazo wanalipeka misaada mchungu mzima, na vile vile wanashukuru watu wao kwa istiqama pale kustahimili kwa mambo yote, na waliokufa ni mashuhada. Anasema hakuna tulichokipata sisi kushinda na kuwa mashuhada. Shukrani.